Yes bwana, so kinyonge mzigo bwana unaanzia mitaa hii hapa hii. Tunaanza na kumwonyesha bidada huyu hapa sasa. Leo hii hapa amewapelekea wazazi wake zawadi. Mpaka wazazi wakawa wanajiuliza, mbona leo sio birthday yetu wala sio anniversary? Eh? Imekuwaje? Akamwambia ndio kweli sio birthday yenu wala nini, ila nimeamua kuwaletea zawadi kama wazazi wangu ambaye mmenilea muda wote, mmenivumilia kwenye matatizo yote. Basi bi mkubwa mpaka mwenyewe akaamua tu kumkumbatia mtoto wake. Sasa akagundua kwamba huyu ndo mtoto ambaye nilikuwa namjua mimi, mwanangu Ruby, ipo siku atabadilika, atakuwa namna hii. Basi kesho yake asubuhi nini, Ruby sasa na urafiki na mshikaji ambaye aitwa Ernest ukawa on fire sana. Basi wakawa wanacheza wote kwa pamoja, bibi ambaye aitwa Ruby na mchizi ambaye aitwa Ernest. Penzi sasa lina dadi, japokuwa bibi last time alisema kwamba yeye hayupo interested kabisa na mtu kama huyo hapa. Basi mapenzi yakawa taradadi vibaya mno bwana. Ili kuendelea kupata movie kali kama hizi hapa, usisahau kusubscribe hapo, ku like na comment kupitia GBBY24 hours. So mzee, movie ikaendelea pale pale, urafiki ukazidi kuwa mkubwa mkubwa mkubwa, anamtembeza kijijini pale kama unavyojua. So leo hii hapa bibia yupo na binamu zake wana TikTok, si unajua ile TikTok challenge, wanapiga challenge zao nini, mara ghafla mchizi ambaye aitwa Ernest huyo hapa akatokea, na yeye pia akaamua kuingia katika ile challenge, wakawa wanamsukuma sukuma pale nini, lakini ndio video challenge ambazo za TikTok watu wengi sana huwa wanazitengeneza. Kwa hiyo walikuwa wanarekodi kwa pamoja, na kile muda ulivyosogea mbele wakaamua kuchukua michezo ili mradi wachezecheze hapa, maana karibia hawa binamu zake na Ruby wanakaribia kutoka hapa kurudi tena shuleni. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kupata momenti za mwisho mwisho kufurahi kwa pamoja kama familia. Basi leo hii apata yule mshikaji ambaye baba yake anamforce sana awe na bibi ambaye aitwa Ruby alifika hapa nyumbani. Kwa hiyo kiujumla wote waliungana kwa pamoja ili mradi tu kupeana furaha na kuifanya siku yao iwe poa. Basi washikaji hapa wakawa wanawake kivyao na wanaume kivyao, wakashinda. Muda ulisogea mpaka mida fulani hivi ya usiku, lakini bado wakazidi kucheza na kufurahi na kupiga stori mbalimbali ambazo mara mwisho zinabidi waagane pia. Basi leo hii hapa Ruby aliwaaga binamu zake pamoja pale, akamwambia jamani, nashukuru sana nitawamisi. Baba ao pale akanyanyuka babake na Ruby akamwambia baba, usisahau basi kurudi na ule mzigo ambao nilikuagiza. Sawa, kuna mzigo aliyemwagiza babake hatujautambua. Basi Ruby aliamua kuwasogelea ndugu zake na kuamua kuwasaidia mizigo mpaka mitaa nje ili waendelee kuagana vizuri kabisa. Na mchizi ambaye aitwaye Ernest yuko zake pembeni pale kwenye gari naye nini, bibi akasogea pale bila kupoteza muda nini, akaamua kumwaga bwana, akamwambia nitafurahi sana kuwa na wewe, yani na kuacha hapa, nimekuzoea nini. Basi mama ambaye aitwaye Ernest akaamua kusogea na kubeba mizigo yote miwili, akamwambia achana nayo hiyo mizigo yote miwili ni kwa ajili yangu, nyie mnabidi muwe free. Basi upande wa huku sasa namuonyesha yule mshikaji ambaye baba yake alimwambia kwamba yuko karibu na Ruby, na leo hii hapa kwamba deal limerejectiwa, kwamba na baba yake na Ruby amemkataa mshikaji na ameamua kumtafuta engineer mwingine kabisa wa maji. Kwa hiyo mwamba akawa ana mind sana, akasema huyu mzee, yani kwa nini kakufanyia hivyo? Ndio hivyo, ndio maana nilikwambia unabidi umpate binti yake uwe naye, lakini wewe hukunielewa kabisa. Sijui na mtoto baba, hapana, sio hivyo, ila ndio hivyo sasa. Mwambia yani wewe yani ngoja kwanza, huyu ngoja nitamuonyesha namna gani kama mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Kwa hiyo ngoja kuna kitu ambacho nitamfanyia ata enjoy. Basi leo hii hapa sasa Ruby ameamua kumuita mshikaji ambaye aitwa Ernest chumbani kwake. Sasa mpaka mwamba akawa anaogopa ogopa hivi. Yaani ama anataka kuingia lakini kama hataki hivi. Ameingia, kuwa free. Kwa nini sasa unaogopa ogopa? Unaogopa nini? Anambia, hamna bwana, nimeogopa unajua hapa ni chumbani kwako, alafu mimi ni mwanaume siwezi nikaingia. Ah, kuwa huru bwana. Kaa hapa. Mwamba akaambiwa tu akae kwenye kitanda hapo, lakini fresh mwamba anaogopa ogopa fulani hivi, lakini akaamua tu akae, maana bibie amemkaribisha, atafanyeje sasa? Akawa anamuonyesha sasa na ile challenge aliyofanya imekimbiza sana viewers wa kutosha, kwamba engagement imekuwa ya kutosha na audience wamemwagika. Hata bibie account yake inaanza kugrow sasa. Mwamba bibie akiwa anaongea, mwamba anamtazama tu usoni yani. Si unajua ile mwamba tayari amesha fall in love. Wakaamua kutazamana pale, mara ghafla kama wanahitaji kukisi vile, ila wanataka kukisi tu ile kabla hajamsogelea vizuri, mara simu ikaita. Bibi akapokea simu, maana yule mtoto wa kiongozi yule mwingine alimpigia simu, akamwambia bana, haina shida, mimi ngoja nitoke tu hapa kidogo, uendelee hapa. Mwamba basi. Kwa upande wa pili huko sasa, bibi huyu hapa alipigiwa simu na mshikaji huyu hapa, wakaamua kutoka, wakasogezana mpaka pembeni. We, umenileta wapi huko? Ah, hamna, baba aliniambia nikusogeze mpaka misa hii hapa. Ah, kuna watu wanaweza kaja kutufuata ili tukatoka tukaenda out kidogo.
Kwa hiyo usiwaze huu sehemu gani. Mara ghafla kuna washikaji kama wawili hivi walionekana kusogea pale na kufungua gari moja kwa moja akaamua kuwateka. Yaani sasa hapa wameshaingia kuwa kama mateka mzee. Akamkamata bibie moja kwa moja akamweka siti ya nyuma, na mwamba akataka kunyanyuka, anambia endesha gari hapo, fanya haraka. Lakini mwamba akataka naye kama kuonekana star hivi, akaamua kuchomoka moja kwa moja ili akimbie, lakini wapi, alishindwa kabisa, maana washikaji walimsogelea na yeye wakamuingiza katika gari moja kwa moja, wakaamua kutekwa tayari. Sasa mwamba huyu hapo ambaye sio Ernest aliamka asubuhi, si unajua ile kwa upole sana, lakini akashangaa kumuona mama yake na Ruby akatoka ndani anapiga kelele vibaya mno, pokea simu, pokea simu, pokea simu mume wangu, pokea simu. Ernest sasa akawa anamuuliza, mama, kuna shida gani? Hebu nielezee, usiongee sana hivyo, nielezee tu kuna shida gani? Bibi mkubwa lakini akawa bado yuko on fire sana, yani nimekwambia hivi mtoto wangu Ruby ametekwa. Mwamba akasema Jesus, kuna kitu gani tena? Bibie bado akaendelea pale. Mara ghafla mshikaji hapa akarudi sasa, akapokea simu akamwambia nahitaji milioni 300. Kama unamtaka kweli binti yako nipatie tu milioni 300, maana wewe si ndio ulikataa kunipa lile dili ambalo ili mimi mambo yaende sawa. Akamwambia vipi mme wangu, nani aliyosababisha hivi? Ni yule injinia mmoja wa maji ambaye nilimkatalia hilo dili, na ndo yeye amefanya kila kitu, amemteka binti yangu kwa sababu ya kazi. Jamani, imekuwaje? Kwa sababu ya kazi tu yani umemkataa, na mimi ndo nilijua tu wewe ndo umesababisha moja kwa moja mpaka binti yetu ametekwa. Yani imekuwaje hivyo kirahisi hivyo? Sio makosa yangu, lakini mimi sitaki kuelewa kabisa. Mimi nahitaji binti yangu tu arudi hapa nyumbani. Kwa hiyo bibie mamake na Ruby akawa ni mtu wa kupongea. Sasa mwamba ambaye Ernest akapiga hesabu akaona hapo kuna kitu cha kufanya, akaamua kuchomoka pale. Basi mamake na Ruby akawa anazidi kumlilia mume wake ili amrudishie binti yake. Mwamba akaamua kudondoka paka maskani hivi, akamuita rafiki yake, wewe na cha kuongea na wewe una nini bwana cha kuzungumza na mimi mzee? Oa, na kitu cha muhimu unahitaji kukupa dili, ngoja nimsikilize. Oya, hauwezi amini bwana, mtoto wa mheshimiwa pale Samuel ametekwa. Nani yule binti? Yule binti bwana anaitwa Ruby. Ah, mimi madili kama hayo siwezi kuyafanya. Sikiliza mzee, hilo ni dili, mimi nakupa pesa mzee. Basi mwamba akaamua kukubali, akaamua kuwafuata washikaji zake. Lakini wanaye wote wawili wakaamua kumkacha. Anambia bwana, si madili kama hiyo hatufanyi. Basi mida fulani hivi ya usiku ulipofika, mwamba ambaye Ernest akasogea na paka na mshikaji akamwambia bwana, mimi nishachunguza yule binti, nishagundua alipo. Wewe nenda peke yako, mimi sihusiki mzee. Basi mwamba sasa kwa upande wa huku bibi anamuonyesha sasa tayari amefungwa. Mwamba akatokea paka pale. Mwambie Ernest umefika kuniokoa. Mwambie nyamaza kimya. Inabidi nikufungulie hapa nikuokoe tutoke moja kwa moja. Basi mwamba ambaye Ernest moja kwa moja akamsaidia bibie. Sasa kuna wanafungua fungua kamba za miguuni vile chap chapo ili mradi wachomoke tu pale wanatoka tu. Washikaji hawa hapa tayari wamewasili. Mwambie wewe ndo unajifanya shujaa, si ndio? Unataka kumuokoa bibie. Mwamba akakunjwa kwanza. Alikula viganja, alikula viganja mara ghafla akaongezeka na mtu wa pili mzee. Walipiga, lipigika, lipigika, lipigika viganja vya kutosha, viganja vya kutosha. Mara ghafla kama kuna watu wakaonekana kuongezeka hivi, mwamba akaamua kukimbia moja kwa moja akamwacha mshikaji yule pale. Lakini mwamba Ernest akiwa amepigika vibaya mno yuko hoi. Mara ghafla kesho yake akampeleka hospitali bibi ambaye aitwa Ruby yuko pembeni pale. Anawaza sana kumuona mshikaji tayari yuko hoi bin Taabani. Basi mwamba yule pale akaonekana kama kuna matarajio fulani hivi ya kunyanyuka hivi. Bibi alifurahi sana kumuona mshikaji ambaye aitwa Ernest tayari amefungua macho yake. Hata mama yake pia alifika pale akafurahi sana, nashukuru sana, naona kama Mungu ameniletea yani malaika hivi wa kunisaidia katika familia yangu. Nakushukuru sana, sioni hata kitu gani cha kukulipa yani. Yani ndio maana kama nilivyosema. Basi dokta pale akafika pale kumcheki mwamba moja kwa moja, akaruhusiwa kutoka kufika nyumbani. Basi alifika nyumbani leo hii hapo amekaa kama familia hivi, watu wanne mezani, Ruby, mamake Ruby na baba yake na mchizi ambaye anaitwa Ernest. Wakawa wanapiga story pale, yani akawa anamshukuru sana Ernest kwamba wewe ndio kila kitu umefanya familia yangu ionekane salama na ionekane iko bora kabisa. Na nimewaza kitu gani cha kukusaidia ni kuhusu kwenda shule, inabidi uende shule. Basi mwamba mpaka akajiuliza, hivi ni kweli au? Ambia hey, hauhitaji umesaidia vitu vingi sana, hauhitaji kujiuliza namna hiyo. Sisi sasa hivi ni kama familia yako, kwa hiyo unahitaji tu ufanye mpango ukasome na mambo mengine yaende poa kabisa, yani wewe uwe ni mwanafamilia yetu kabisa. Kwa hiyo mwamba alishukuru sana kuonekana kwamba amepata nafasi ya kwenda shule mzee. Bwana, usisahau kusubscribe hapa, kuna mdude mwingine wa moto sana unakuja hapa. Kwa usipo subscribe mzee, utakupita mzee. Basi bibi ambaye aitwa Helen na bibi ambaye aitwa Ruby yuko na Ernest nini wanazidi kuongea nini kwa pamoja, bibi ana Amwambia mchizi kwamba ukiondoka nitakumisi sana. Mwaka mmoja baadaye ulivyopita mzee mwamba, sasa inaonekana kuna mtu kama kafika mitaa ile pale na gari, akaonekana kushuka pale katika ile buti. Sasa maisha yamesogea mbele sana, mwamba ambaye Ernest ameenda shule, amepiga pindi nini, amesoma, yuko fresh, na leo hii hapa amerudi nyumbani, amepokelewa na bibi ambaye sio Ruby. Ruby alifurahi sana kumuona mwamba amerudi, alimuongelea akamwambia kwamba nakupa hongera sana kwa umefaulu vizuri nini, kwa hiyo nimefurahi sana kuwa karibu yako tena, yani umerudi nyumbani salama salmini, nakupenda sana na hakuna mwingine zaidi yako. Basi bwana, usisahau kusubscribe. Huu ni mzigo.